Welcome to One Bold Brain. My name is Omar Brian and I'm with Boss Jasolo.
Boss Jasoro. Yes.
UDA Caps, kofia.
Yes.
Ruto anatengeneza kofia zake China. Hustler.
Hustler mwenyewe.
Yes.
So I don't even know kama alikuwa hustler ukweli ama ilikuwa tu slogan tu ya kutafuta kura.
What is with Ruto, man?
Because one of the things Ruto promised us is that mama mboga, mtu wa bodaboda watakumbukwa kwa serikali yake.
Yes.
But I think those are the first people wenye wamesahaulika kwa serikali yake.
Lakini for God's sake, kampuni kofi, mbona uende uimport kofia yako uende brandiwe China?
Because we have many people who are able to do the job yenye anapewa watu wa China.
Yeah.
Yes.
So recently there is watu wameangalia kofia zake ndani wanaona si made in Kenya na anataka tuende Singapore. How do we go to Singapore without manufacturing companies?
Singapore. And again, how do you go to Singapore? Unajua the original place yenye ulikuwa tuende ni Canaan.
Canaan. Yes.
Sasa nikasikia youth leader akisema tutaenda Canaan via Singapore.
Singapore.
Lakini Ruto tena Ruto nasikia akisema kulingana na hiyo kazi yake yenye amefanyiwa na Wachina, eti tuende Canaan through China via Singapore ndio tufike Canaan.
So tunaanza na wapi? Yes. Yes. Hii Singapore ya Ruto ni China.
Hii Singapore ya Ruto ni China.
Yeah.
You are right.
Kwa sababu kama huwezi patia, kuna kampuni za textile mingi zenye zinatengeneza kofia.
Kwanza he has a project, yeye mwenyewe kuna project ya industrial parks yenye iko na kampuni za textile hizo.
Yes.
Mbona azijenge kama he's not very willing to give them the job?
Hautazipatia kazi because hapa ndio time yenye hizi kampuni zinafaa zipate pesa.
Yes.
Yeah. So Ruto amepeana tenda yake ya kofia, kofia zake zinatoka China.
And again hizo tenda za kofia yenye anapeana, still we have private factories zenye zinaweza can manufacture that.
Yes. That can make them and they can do a better job.
So they can do. Then again,
I think shida ya Ruto ni anajua Kenya, China unaweza labda pata na 70 bob, Kenya labda ni 200. But you know Kenya at least you promote the economy.
No. The question is, how did we get hata kama Kenya ni expensive.
Yes.
Ni yes ndiye ameongeza tax.
Yes.
Na si hata saa hizi hizo kampuni yenye ingefanya hiyo kazi, si walilipa wame apply for hizo licenses za kazi.
Yes. Yes.
Sasa si hizi licenses, hizi pesa si zinaingia kwa serikali.
Hey, Ruto bana.
So even if you can charge UDA expensive kidogo kwa kutengenezea yeye hao.
Yes. Anafaa wapatie hata hizo kampuni kama moja ni 100, anafaa kuwa analipa double so that you can be able to help them grow.
Yes.
But Ruto, President Ruto na UDA team wana manufacture kofia. Niko sure t-shirt pia zinatoka China.
Sasa kofia ikishatoka China, sasa exactly hata hizo t-shirts tu, if you check them you realize that zilitoka China.
Kama kofia inatoka China, t-shirts pia ni China. You know the crazy thing they are doing is that the moment unaenda kununua kitu China, inamaanisha hiyo pesa yako inatoka kwa economy yetu ya Kenya na inaenda China, inabaki China.
Na inabaki China.
Lakini ungepatia kampuni ya Kenya, ingelipa watu kazi, ingelipa license, ingelipa vitu zingine.
Vitu zingine then
Kuna watu wanawaletea raw materials wangewalipa, na hiyo pesa ingebaki kwa nchi na maisha ya watu.
na
Unajua, I think hawa watu wa UDA, they do not understand what they said wakisema hustler, because for you to help a hustler, for example, unataka bodaboda na mama mboga afanye vizuri, lazima uprovide jobs kama hizi za kofia.
hii kitu ingecirculate kwa watu wa barabara. Yes. Yes. Yes.
Mtu wa kampuni akishalipwa elfu zake 20 atapanda boda akienda nyumbani, atanunua mboga.
Wacha nikwambie, eh? Do you know how you do it?
Yes.
Because now you are the hustler president.
Yes.
One, unatafuta wenye wanakutengenezea kofia.
Yes.
Unatafuta wenye wana brand kofia.
Yes.
Uta realize that kampuni moja ilifanya hii, kampuni nyingine ikafanya branding.
Ndio. Ingine ikafanya branding,
So you'll realize that kuna vijana wengi, hii pesa ina circulate.
wako involved.
Kuna mtu wa transportation mwenye transport kutoka huku kupeleka huku because you are the government of the day.
Yes. Yes. Yes.
So you cannot tell us something is expensive for you because when you una decide prices, una decide tax, una decide everything.
Ah, no way. No way. I just think hawa wasee hawana goodwill. Nadhani the issue is that Ruto just want to make himself rich and his friends.
What they Ruto is just Ruto works as that man who is mwenye ataishi like more than 100 years, like 200 years, because he's like he will live forever.
Ruto doesn't care about wananchi. Yeah. But it's not possible.
He makes anatengeneza pesa na kuinvest sana kwa yeye, wanaiba Kenya as if Kenya inaisha, lakini hao wanabaki.
Yeah. Yeah.
That's where the problem lies.
Kofia China.
China it's not even does not even make sense.
Come on. Shame on you guys. Shame on you mwenye anachukua hiyo deal ya kuprocure hizi vitu, shame on you. Shame on those people, man.
We are very very much disappointed in Hustler President and UDA party as a whole, and even the advisors with President William Samoei Ruto.
Yeah. Hustler president. Ah, walisema yeye asikiangi, hawezi sikia, asikie, yeye ndio advisor wake.
Yeah, he is advisor to himself.
Yeah, he advises himself.
That's all right, but advise himself vibaya.
Yeah.
Yeah, because
I think you guys, hizi ni vitu ndogo man. Mpatie vijana. Kuna kampuni. Even you should not even give to the big companies. Ambia vijana wa UDA, form a group. Tuwanunulie machine, mtengeneze hizi vitu na muwapatie ikuwe kama startup.
Yes.
Mnawapatia kama their first tender.
Na utapata utakuwa umeempower watu wengi.
Empower so many young people.
Because even the system of education yenye tuko nayo sahii, vitu kama hizi nafasi za government can give even back to schools.
But you know, technical school, you know, Kisumu has that thing.
Yes, wako nazo. Mimi mwenyewe I installed.
Yeah, you are yeah, yes, you are in Kisumu Poly.
I was the master behind installing the machines.
I went there and they have that machine ya kutengeneza hizi vitu.
We could wako na zile charani the other side whereby ziko charani za kushona hizo za machine, then hizi side zile charani zenye una pay information the way you want it.
So imagine,
Kama unataka kitu fulani kuwe printed, unaandika, then ikisha sense itakuwa inafanya hiyo kazi ikiwa peke yake.
Yeah. So
Sasa imagine we have it in Kisumu Poly, but somebody is printing in China.
yes, China.
It's not being fair to us.
So I'm just imagining, I'm just imagining.
And remember, this is
Even it's not only Kisumu Poly, kuna hata Eldoret, Nakuru, Nairobi.
and many other institutes, many other institutes.
So I'm just imagining, since we are sure wanataka kofia mingi na t-shirt.
Yes.
Maybe they want, like, let's say tuko watu wenye wanavote labda tunaweza fika 20 million. Maybe they want 20 million caps. Si ndio? Ukidivide kwa mfano 5 million, 5 million in each of these institutions.
In these institutions, automatic.
So utakuwa umeimprove kwanza economy, una make sure that the institution ina hire young people wanafanya kazi, na una make sure pia institution inapata kitu in return, inasaidia capitation vile mmekataa kuipeleka.
Because one thing, once umepea Kisumu Poly ama Eldoret Poly, hizi polytechnic za Bumbe, hizi zote, automatically you are very sure the money is circulating within your government. Kwa serikali yako pesa kuna, it's like umechukua pesa umeweka inazunguka.
Yes. Na sasa I wonder, me I just wonder, even these people are not creative.
Yes. Yeah.
College iko na watu wenye wako above 18. Requirement ya kuingia college ni 18 years.
Wengi
So inamaanisha hata ukipeana tenda Kisumu Poly, Kisumu Poly iseme iko na students wake, inasema students, nataka kuwachukua in shift.
18 years. Yes. Yes. Yes.
Mkuwe mnakuja mnafanya hii kazi mnalipwa per week ama per month.
And remember, I can remember, wacha nikwambie, since 20 hii mambo na design, fashion and design, since 2014 15 ilikuwa imeingia kwa hizi polytechnics.
Yes. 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 Yes.
Kumaanisha we have labor.
Yes.
Tuko na those technicians who can do this job well because our government provided these machines way back 2014 2015, which means I'm very sure that we have many of these people wenye wamesomea hizi course yenye, yani we have personnel who can do the work.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
Why give the work to a government which is first world country
Ruto bana.
and you expect to go compete with them?
Juu anataka cheap things. Anataka cheap things.
It's not about cheap. He doesn't love us.
Alafu anakuja ku he doesn't love the country.
Hapendi watu.
Hapendi watu.
Hey, Gen Zs, you are on your own, bwana.
Because if you love the country, if you love the country, you cannot be thinking about something like that, man.
If you love your country, you'll make sure that hata kama ni kidogo, hata kama ni because hii pesa ya chama pia, the sad thing is that pesa ya chama imetoka kwa sisi wananchi.
Yeah. Kwa taxes tena. Mbona isirudi?
Bwana, so you know it's really paining that mimi nimetoa pesa imeingia kwa tax. Unajua parties wanapewanga pesa.
Yes.
Sasa imagine hiyo pesa yenye wanapewa ni pesa sisi, pesa yetu ya Kenya.
Inaenda China. Our taxes zinaenda China.
Hawataki kutupea hiyo pesa yetu sisi tu jiempower.
Inaenda China.
It's not being fair. It's very much painful. But what you can tell them is that we know we have some months remaining.
Come on. Yeah.
We'll be in a campaign time pia inakuja.
Yes.
After that tutadili na watu fulani.
Yeah.
Ikifika siku ya kuvote, I'm very sure.
And we want to be very categorical here.
Yes.
All parties that are going to contest for election, you guys need to be serious because we want those t-shirts, everything that you're going to use, we want it to be made in Kenya.
Yes.
Because hiyo ndio kitu ya kwanza yenye I think we need to make it even it needs to be even in our constitution.
Leave alone those.
Things need to be made in Kenya because why are we importing what we can make?
I think we can make, but we are importing.
Why?
I think it should be like this.
Yes.
All parties, be it ODM, UDA, every party around Kenya, they should show us.
Yes. Yeah.
Watuambie vitu zao zinatengenezwa wapi.
Wapi? These guys are importing these things banana.
Ndio wakuje wafanye campaign.
Yeah.
Hey, because they are betraying us.
Yeah, because
And let them know that the money we are talking about is our own money.
yes, from the taxes.
And we want it to circulate back to us.
The nation, yeah, circulate kwa economy.
Kuje circulate kwa economy yetu.
Pesa inapotea kwa economy kwa sababu pesa wanapeleka China.
Na pesa yenye napeleka China si pesa yao, ni pesa yetu.
Yetu.
Yes.
Viewers, thank you for watching.
So
I think we are very disappointed. So please subscribe, like and share. Boss Jasolo, a final word.
I'm not happy with the government, Ruto, UDA and the whole thing.
Yes. Yes.
But Kenyans, you know when to deal with that. Thanks.